Tujivunie kwamba timu yetu mbovu imepelekea Yanga kunywa supu. Kwa hiyo njia pekee ya kurekebisha ili swala lisiendelee, si unanielewa, ni sisi kusajili vizuri. Tusiposajili vizuri watu watakunywa supu, watakunywa supu hadi tukome.
Sasa wapo baadhi ya mashabiki wa Simba wenzako wanamlaumu Murtaza Mangungu, ndo wanasema ndio sababu wenyewe kufungwa hizi mechi tano mfululizo na Yanga Afrika na kupoteza ubingwa.
Iko hivi, mashabiki wa Simba wengi tunamwogopa Yanga. Yaani tuliposikia tarehe 15 Yanga haji, kila shabiki wa Simba alifurahi. Unajua sababu ni nini? Yanga uwanjani anatisha. Unajua bora kufungwa na timu nyingine hawanywi supu, hawakuweki kwenye mabango. Lakini Yanga akikufunga anakunywa supu na anakuweka kwenye mabango. Mimi nakwambia mabango yanakuja. Sasa kitu kilichotufurahisha tarehe 15 ni kwa sababu Yanga alisema haji. Kwa Yanga alivyosema haji, tukasema alhamdulillah, huyu mtu hatukutani naye, kwa sababu tunajua tukikutana naye nini kinatokea. Mangungu ameingia kwenye lawama kwa sababu ya kukamilisha kanuni tu. Mangungu angefanyaje? Timu ya mpira kawaida yake ni kucheza, sio kukimbia.
Kwa hiyo Mangungu kosa hana.
Mangungu kosa hana. Toka lini Simba tukamkimbia Yanga? Msimu huu timu ni mbovu.
Ziko za ndani zinasema bosi wenu kasusa kusajili. We mzee wa kodi Mr VAR, kweli tajiri
Tajiri hawezi kususa Simba kwa sababu Mo Dewji anaipenda Simba. Lakini tajiri inabidi kwenye mzigo sasa awe anatupa na ushahidi.
kwamba nimetoa bilioni 10 ushahidi.
Ushahidi huu hapa. So bilioni 7 wanaenda kusajiliwa kina Mutale. Bilioni 7 wanaenda kuletewa kina Ateba. Hili swala tuliungi mkono. Kina Okejepha MVP ana mechi 2. Hatutaki. Bilioni 10 waje watu wa bilioni 10. Mbona Yanga wameshaacha propaganda? Kinasababisha Yanga anashinda, wameacha propaganda. Sasa hivi Yanga akisajili mchezaji ni mchezaji kweli. Mwangalie Duke Abuya alichokifanya uwanjani. Mwangalie Muda, mwangalie Aucho, mwangalie Maxi, mwangalie Chama, mwangalie nani? Mzize. Ule ni usajili wamefanya. Pacome MVP sio kazi rahisi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu viongozi wangu, turudi sokoni tusajili kweli. Otherwise misimu 10 mfululizo Yanga bingwa.
Watu wa mpira wametoka wazi na kusema Young Africans hakuwa na mshindani kwenye ligi yetu. Hata wewe Simba hakuwa mshindani wake, ila bodi ya ligi na jopo la waamuzi ndio lilifanya Young Africans kuchelewa kuchukua ubingwa. Unaunga mkono
Swadakta, yani Yanga kama waamuzi wangekuwa fair, angechukua ubingwa bado mechi 5 mkononi. Mimi ninachokiona kuanzia leo dabi ibadilishwe.
Dabi iwe vipi?
Simba dabi yake iwe Azam, unanielewa? Singida ahame, Singida aje Dar es Salaam atengeneze dabi ya Kariakoo na Yanga. Wale watu wamefanya uwekezaji bora Singida, Yanga anafanya uwekezaji bora, dabi ya Simba na Yanga imekufa. Haiwezekani dabi tunafungwa mara 5.
Chome, mbona wanasema Singida na Yanga ni familia?
Nisikilize, ni familia kwenye uwekezaji, kwa sababu ukiangalia vyuma anavyoshusha Singida na vyuma anavyoshusha Yanga, baba, inatishia. Sasa sisi Simba tunafungwa na familia, ndugu yangu. Singida katushona CRDB, Yanga katushona ligi kuu. Kwa hiyo ina maana tunafungwa na familia. Familia ya mpira, sio familia ya undugu, familia ya mpira. Singida anawekeza vizuri, angalia nyimbo anaocheza huko. Inauma. Wale ao makolo tumeutaka sisi.
Mnautaka mnautaka kila siku.
Tunautaka sisi, tunaitwa Viola. Sisi tunaitwa Viola, nimeumia.
Wanasema fainali Jumapili haina mvuto kwa sababu Yanga anaweza kuchukua mapema sana.
Nisikize nikwambie, Yanga ni timu yenye quality ya kumfunga yoyote. Yoyote nchi, wameshajipambanua sana. Uwekezaji wanaofanya ni mkubwa. Yaani huwezi kuwa unasajili mchezaji wa milioni 5, unamlipa msemaji anasema linakuja lichezaji hilo, likitua bwawa la Mtera linajaa. Mara inakuja SGR, SGR inakabwa na Duke. SGR gani? Duke anamzima Mutale. Kwa hiyo ili haya mambo yaishe, si ndio? Inabidi tuwekeze. Ndugu yangu, mimi nalia kwenye usajili, wale wakina Magoli wanatupiga.
Sije ndio mnasemaga akiwepo Magoli mnyama kabisa, mnafanya kila mnachoweza.
Amna, Magoli anatupiga kwenye usajili. Kwa sababu bila Magoli kutupiga usajili, wangetuletea wachezaji wenye quality.
Magoli akitoka mtapata wachezaji wazuri.
Sasa kama ule usajili ndo anaofanya yeye, aondoke waje wengine, kamati ya usajili ivunjwe. Tumechoka kuliwa. Hii supu mimi nakunywa inaniuma. Natamani hii supu iwe Msimbazi na sisi tutambe. Hapa mimi nimetoka nyumbani hadi Kariakoo, sioni shabiki wa Simba amevaa jezi. Kwanza wana Simba tunanyanyasika mtaani.
Mnanyanyasika.
Tunanyanyasika.
Baada ya mchezo wa dabi kutamatika, Mwalimu Fadlu alisema ataangalia kama malengo yake na malengo ya timu yanaendana. Kama malengo ya Fadlu yakiendana na ya timu, ni kocha anastahili kubaki Simba.
Hakuna kocha msaidizi aliyewahi kuwa kocha mkuu.
Hakuna.
Kocha msaidizi aliyewahi kuwa kocha mkuu.
Kwa hiyo Fadlu
Fadlu ni kocha mdogo, huwezi kwenda kuchukua kocha msaidizi ukategemea aje akupe ubingwa. Uliona wapi? Fadlu ni kocha msaidizi na atabaki kuwa kocha msaidizi. Tunachotakiwa kufanya ni kutafuta makocha wakubwa wenye CV kubwa.
Mchomvu, watu wamekuwa na doubt na ushabiki wako wa Simba kwa sababu muda mwingi unawakandia sana. Watu wengi wamekuwa na doubt kwamba wakisema wewe ni shabiki wa Yanga Africa.
Kwani wewe unaona hapa na wakandia Simba?
Sometimes wengi wanasema unawakandia Simba
Simba tuna kikombe gani?
kwenye statement zako.
Tuna kikombe gani? Misimu minne. Misimu minne tumechukua ubingwa gani?
hamna ubingwa.
Kuna moment inafikia waandishi inabidi wenyewe mtusaidie kutengeneza timu. Tuache uchawa. Misimu minne mfululizo tuna kikombe gani cha kujivunia? Sisi tunatengeneza timu. Sio, unanielewa? Misimu minne hatuna kikombe.
Kwa hiyo wale wanaosema Simba bora kina Kisugu ni machawa.
Kisugu yule watu wasimuone mjinga. Kisugu ananufaika na anachokifanya. Kisugu pale halali njaa. Sio, unanielewa? Kisugu hata uwanjani hakuwepo.
Kumbe anaumia ni wakina Mandala.
Unamlaumu vipi? Makina Mandala, kina Mchome tunakuja kunywa supu ya masimango. Ndio tunateseka sisi. Mimi nakuwekewa mikate yote na supu imejaa bakuli.
Wewe sijamaliza kaka.
Simalizi, manyanyaso tu. Wanatunyanyasa. Yanga wanatunyanyasa. Yanga wanasajili wachezaji ambao wanakuja kutunyanyasa hadi uwanjani. Mzize kamnyanyasa Mohamed Hussein, Pacome kamnyanyasa Shomari Kapombe. Unaenda kusajili kina Valentino Nouma, hawana impact.
Taarifa zinasema tayari Yanga wameanza kusajili. Vipi kwa upande wenu?
Yanga sio anaanza, Yanga ashamaliza usajili, bado utambulisho. Sisi mpaka sasa hivi mara tajiri kasusa. Mo kama unaondoka Mo, ondoka watu wajiandae. Unanielewa? Singida ahame, Singida aje Dar es Salaam atengeneze dabi ya Kariakoo na Yanga. Wale watu wamefanya uwekezaji bora Singida, Yanga anafanya uwekezaji bora, dabi ya Simba na Yanga imekufa. Haiwezekani dabi tunafungwa mara tano.
Mchome, mbona wanasema Singida na Yanga ni familia?
Nisikilize, ni familia kwenye uwekezaji, kwa sababu ukiangalia vyuma anavyoshusha Singida na vyuma anavyoshusha Yanga, baba, inatishia. Sasa sisi Simba tunafungwa na familia, ndugu yangu. Singida katushona CRDB, Yanga katushona ligi kuu. Kwa hiyo ina maana tunafungwa na familia. Familia ya mpira, sio familia ya undugu, familia ya mpira. Singida anawekeza vizuri, angalia nyimbo anaocheza huko. Inauma. Wale ao makolo tumeutaka sisi.
Mnautaka na mnautaka kila siku.
Tunautaka sisi, tunaitwa Viola. Sisi tunaitwa Viola, nimeumia.
Wanasema fainali Jumapili haina mvuto kwa sababu Yanga anaweza kuchukua mapema sana.
Nisikize nikwambie, Yanga ni timu yenye quality ya kumfunga yoyote yoyote nchi. Wameshajipambanua sana. Uwekezaji wanaofanya ni mkubwa. Yaani huwezi kuwa unasajili mchezaji wa milioni 5